Hayo yameelezwa na Kamishna wa Kazi, Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Bi Fatuma Idi Ali wakati alipokutana na maafisa rasilimali watu wa hoteli kwa mkoa Mjini Magharibi, kikao kilichofanyika katika ofisi za wizara hiyo Mwanakwerekwe, wilaya Magharibi B, Unguja. Amesema malalamiko makubwa ya wafanyakazi ni kutopewa mikataba au kuwatilisha saini mikataba bila kujua kilichoandikwa, jambo ambalo si utaratibu wa sheria za mikataba.
Kinacholalamikiwa na wafanyakazi katika maeneo yetu, kwanza, mikataba hiyo wafanyakazi hatuwapi kopi zao, ambapo kimsingi tunapaswa kuwa na zile kopi tatu. Baada ya kumalizika kusainiwa na kuthibitishwa na afisa kazi, kopi moja ni yako mwajiri, kopi nyingine ni ya mfanyakazi, na kopi nyingine inabakia as a reference kwa afisa kazi, ambayo yani sio kwa afisa kazi, kwa ofisi inabakia kama ni moja ya records. Lakini pia ule mkataba si tu kwamba huo utaratibu ambao unalalamikiwa kwa baadhi ya taasisi, tumekuwa tukilalamikiwa kwamba unamwita mfanyakazi kwamba just as an mere kwamba yani ile formality, mkataba upo na mikataba na amesaini. Mkataba una peji 3 au 4, unamwita mfanyakazi, unamfungulia the last page, unamwambia haya, mkataba uko hivi, haya saini hapa. Mfanyakazi hajauona mkataba, hajaona terms za mkataba. Huu si utaratibu na huu sio mkataba na hii sio miongozo ya sheria za mikataba.
Baadhi ya washiriki wa kikao hicho wamemshukuru kamishna kwa kukutana nao kwa lengo la kujenga ustawi mzuri wa kazi zao pamoja na kutoa mapendekezo yao kwa kamishna huyo.
Sema kumshukuru kiongozi mheshimiwa, kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu ni mara chache, sijui kwa Zanzibar, kwa upande mwingine mara chache kupata nafasi kama hizi za kiongozi mkubwa kama huyu kukaa na HR na kuwaongoza kwenye vitu tofauti ambavyo mimi naweza nikawa sijui au wengine wanakuwa wanajua lakini wanaenda against. Kwa hiyo kupata nafasi kama hizi kwetu sisi tunashukuru sana mheshimiwa.
Mimi nilikuwa na ombi moja, if it's possible, kwa sababu unajua baadhi ya waajiri wakiambiwa kwamba njooni kuna wito huwa hawataki kuja. Sina maana kwamba kwetu sisi ama taasisi nyingine, nazungumza kwa niaba ya baadhi ya ofisi. Kama kukifanyika utaratibu maalum pengine kwamba mwezi huu timu ya afisa waajiri ipite katika taasisi ipate kusikiliza zile changamoto za wafanyakazi wa chini wana kitu gani.
Akifunga kikao hicho, kamishna amewahakikishia maafisa hao kuyafanyia kazi yale yote walioshauri kwa serikali ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Kiungo kizuri baina yetu sisi kama serikali na nyinyi kwa upande wa mwajiri. Lakini tunafika kwenye hayo maeneo, tunafanya kwenye zile taasisi ambazo tunapata taarifa na tunachukua hatua, na matokeo yake yanakuwa kidogo yako katika kujenga.
Mwendelezo wa vikao hivyo baina ya kamishna wa kazi Zanzibar na maafisa rasilimali watu wa hoteli ndani ya mikoa yote ya Zanzibar ina lengo la kuhakikisha wawekezaji nchini wanafuata taratibu na sheria zilizowekwa na serikali. Sadam Seif, ZCTV Habari.